Pia uende ukasajili line yako kwa alama ya kidole. And of course, siku ya leo nimeamua kuja maeneo ya Ubungo Terminal, stendi kuu ya mabasi jijini Dar es Salaam, kuja kuangalia kijiwe gani ambacho kimekaa vizuri na Watanzania wapo wakiwa wanasoma magazeti, kwa sababu kutoa na kupokea habari ni haki yao ya kikatiba. Jina langu naitwa Douglas David, twenzetu. Na tumebakisha siku moja tu.
Mimi naitwa Bwana John Malwa, ni mkurugenzi na mwendeshaji wa blog ya Dar Mpya blog na Dar Mpya TV, TV yetu ya mtandaoni. Tumepata msiba, kijana mwenzetu na mwandishi mwenzetu Bwana Douglas David. Jana mnamo majira ya asubuhi tulipata taarifa kutoka kwa askari wa kituo cha polisi Buguruni kwamba mwenzetu huyu, mwandishi mwenzetu huyu, wamekwenda chumbani kwake wakakuta amefariki. Sasa kwa taarifa za majirani na wapangaji wenzake wanasema tokea siku ya Alhamisi ndipo ambapo ilikuwa mwisho wa yeye kuwasiliana na wenzake. Hata sisi ofisini tulikuwa tunamtafuta. Kuanzia Alhamisi amekuwa akipigiwa simu na marafiki na jamaa na watu wa kazini, simu ikawa haipokelewi. Mpaka jana asubuhi majirani walivyosikia harufu zinatoka ndani ya chumba, ikabidi wachukue hatua kwenda kujua kuna nini. Walivyochungulia kwenye mlango wakakuta mtu amelala ndani na harufu ikawa inazidi. Ikabidi washiriki waende kutoa taarifa kwa mjumbe na hatimaye serikali ya mtaa. Hatimaye polisi wakaitwa, wakaja wakachukua mwili wa marehemu wakampeleka Muhimbili kwa maana ya kuhifadhi. Kwa hiyo hivi tunavyoongea mwenzetu yuko Muhimbili. Na Douglas, mimi kama mimi nilikutana naye mwaka 2018. Tulikutana Dar es Salaam hapa, katika wakati tunafanya hizi kazi za uandishi wa habari hasa blogs. Kwa hiyo nikakutana naye, yeye alikuwa anatafuta chombo cha habari cha kufanyia kazi. Basi nikamwambia njoo tufanye kazi. Kwa hiyo tukafanya naye kazi karibu mwaka mzima. Yeye alikuwa anasimamia mambo yote ya kwenye blog yetu na TV yetu ya mtandaoni ya Dar Mpya. Alipotoka pale akahamia kwenye TV nyingine hapa hapa Dar es Salaam inaitwa Lemutus Online TV na blog. Amefanya pale muda mrefu mpaka mwaka jana ambapo alihamia TBC, shirika la utangazaji la taifa, kama mwandishi wa kujitolea. Kwa pale TBC alikuwa hana mkataba, alikuwa hajaajiriwa, lakini alikuwa anajitolea pale kwa maana kwamba wana utaratibu kwamba mwandishi akifika pale ananolewa kwanza, alafu ndio wanaona kama anafaa basi wanamuingiza kwenye utaratibu wa ajira za serikali. Kwa hiyo tokea tumefahamiana na Douglas, hizo ndizo ofisi ambazo amewahi kufanya kazi. Kwa hiyo baada ya kupata hii taarifa, sisi watu wa karibu, kwa sababu wakati askari wameenda kumchukua walikuta namba zetu za simu, kwa sababu kila siku tumekuwa tukiwasiliana, tumepiga sana simu. Kwa hiyo askari wakatupigia simu kwamba bwana, tumekuta mawasiliano yenu na Douglas hapa, mlikuwa mnampigia simu lakini mwenzenu amefariki. Kwa hiyo tumelibeba hili jambo kama wanatathnia wa habari, lakini pia ni mtu ambaye tumefanya naye kazi kwa kushirikiana na wadau wenzetu, viongozi wengine wa serikali na waandishi wa habari kwa ujumla. Kwa hiyo mpaka hapa tulipo tunavyozungumza leo tarehe 28, mipango ya kuenda kumsafirisha Douglas atazikwa nyumbani kwao Sumbawanga mjini. Kwa hapa tulikofikia sasa hivi tunaangalia utaratibu gani, namna gani ya kumsafirisha mwenzetu, kwa sababu tumewasiliana na mzee, tumemshauri kwamba Douglas tumzike hapa kwa sababu ya hali halisi jinsi mwili ulivyokuwa umeharibika, kwa sababu amekaa chumbani baada ya kufariki siku karibu 4 na zaidi. Sasa mwili umeharibika, lakini wazazi wamesema kwamba wanahitaji mwanao aende akazikwe Sumbawanga, na sisi hatuna namna, lazima tufanye hii, tutii maelekezo ya wazazi. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi tunahamasishana waandishi wa habari na jamii kwa ujumla ambayo ilikuwa inamfahamu Douglas kuhakikisha kwamba tunachangishana ili tuweze kupata usafiri na jeneza na gharama nyingine ndogo ndogo hizi ambazo zitatufanya tuweze kufika Sumbawanga. Kwa hiyo hiyo ndio Hali halisi mpaka sasa hivi tunashukuru waandishi wa habari wamejitokeza, baadhi ya viongozi, watu ambao alikuwa anafanya nao kazi wamejitokeza kuhakikisha kwamba wanasimamia jambo hili. Tunategemea leo usiku kama itawezekana, tutaanza safari ya kwenda Sumbawanga mkoani Rukwa kwa ajili ya kumhifadhi mwenzetu. Lakini nitoe rai kwa wanahabari na jamii nzima ambayo Douglas katika namna moja au nyingine alikuwa anawagusa katika tunafanya naye kazi. Tujitoe kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunamsitiri mwenzetu katika nyumba yake ya milele salama. Douglas alikuwa anaishi mtaa wa Buguruni, na katika mazingira ambayo alikuwa anaishi kwa hapa Dar es Salaam, kiukweli Douglas hakuwa na ndugu, hana ndugu, na ndio maana wanahabari tumeubeba huu msiba. Tunawasiliana na wazazi wake walioko mkoani Rukwa, Sumbawanga. Kwa hiyo kwa hapa Dar es Salaam sisi kama wanahabari ndio ndugu zake, ndio tumeubeba huu msiba. Kwa hiyo masuala yote ya kuhakikisha kwamba Douglas anasafirishwa kwenda Sumbawanga yako chini ya usimamizi wa wanahabari. Kwa hiyo ndio maana tunaomba sana wanahabari na wa jamii nzima itakayokuwa imeguswa na msiba huu iweze kutupa msaada wa kuhakikisha kwamba kijana wetu huyu tunamhifadhi kwa heshima zake zote. Na bado tuna upungufu mkubwa sana wa kiwango, kwa sababu kama nilivyosema tunahitaji shilingi milioni 3, lakini hata nusu hatujafika. Lakini lengo letu ni kuhakikisha kwamba leo Mungu akijalia, kama watu watakuwa wametuunga mkono, tuweze kumsafirisha Douglas ili ule mwili kadri unavyokuwa unakuwa unabaki pale hospitalini unazidi kuharibika. Kwa hiyo ni jambo la dharura kwa waandishi wenzetu na wanahabari kwa ujumla kwamba tulichukulia jambo hili kwa dharura ili tuweze kumhifadhi, kumsafirisha huyu ndugu yetu kwa dharura kutokana na mazingira yenyewe ya kifo kilivyo.
Labda kwa kutufahamisha tu, wakati mkiwasiliana na baba yake aliwaeleza kwamba Douglas alikuwa na matatizo gani, pengine kwa sababu alikutwa tu amefariki akiwa chumbani, na vile vile ni ulipata kufahamu pengine ni mtoto wangapi katika familia?
Kwa mujibu wa maelezo ya majirani na askari, walivyoenda walimkuta yuko kitandani amelala, ni kama mtu fulani ambaye ameanguka. Sasa watu wakaanza kutrace historia ya ni ugonjwa gani ambao unaweza kuwa umemfanya vile. Majirani wamesema alikuwa na tatizo hilo la kuanguka, labda ni kifafa. Lakini pia hata alikokuwa anafanya kazi Lemutuzi, alipokuwa anafanya kazi alivyoulizwa alisema kwamba alishawahi kuanguka. Kwa hiyo kilicho, japo si taarifa za daktari, taarifa rasmi, lakini inasemekana kwamba ugonjwa uliokuwa unamsumbua ni ugonjwa wa kifafa. Lakini tulivyozungumza na baba yake amesema kijana huyu hakuwa na tatizo hili la kifafa. Sasa ndio maana amesisitiza kwamba huyu mwanangu mleteni hapa. Kwa hiyo tumemkuta Douglas amelala kitandani, na majirani wanasema kulikuwa kuna namna, kulikuwa kuna kipindi anakuta anaanguka. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi iliyotokea.
Douglas kwa maelezo ya baba yake, Douglas ni mtoto wangapi?
Douglas nyumbani kwao alizaliwa peke yake kwa mama yake. Kwa hiyo ndio maana baba yake amesisitiza sana kwamba wanataka wakamzike nyumbani. Ndio maelezo ambayo tumeyapata sisi. Namba ya kuchangia mchango ambao utatusaidia kuhakikisha kwamba tunamsafirisha Douglas ni Vodacom, namba ya M-Pesa 0763 04 70 70, 0763 04 70 70. Imesajiliwa kwa jina la One Time Limited. Kwa hiyo ukituma mchango wako, ukipiga simu kutaka kujua maelezo zaidi, utatupata sisi wanahabari wenzake, tutakupa maelezo zaidi.
Pia uende ukasajili laini yako kwa alama ya kidole. And of course, siku ya leo nimeamua kuja maeneo ya Ubungo Terminal, stendi kuu ya mabasi jijini Dar es Salaam, kuja kuangalia kijiwe gani ambacho kimekaa vizuri na Watanzania wapo wakiwa wanasoma magazeti, kwa sababu kutoa na kupokea habari ni haki yao ya kikatiba. Jina langu naitwa Douglas David, twenzetu. Na tumebakisha siku moja tu.